Ebana, msanii Abdulkaal Rajab, CEO wa record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, anazidi kwenda mbali. Moja kati ya story ambayo inazidi kutrend kinoma noma ni story ambayo inamhusu yeye pamoja na rapa kutokea nchini Marekani kumuomba kolabo, na si rapa mwingine ni mtu mzima Eminem. In case you don't know, mtu mzima Eminem, majina ambayo alitunukiwa na wazazi wake, anafahamika kama Marshall Bruce Mathers watatu. Alizaliwa Oktoba ya tarehe 17 ya mwaka 1972, lakini jina ambalo amekuwa anatafutia ugali stejini anafahamika kama Eminem. Inabidi ifahamike kabisa kwamba Eminem ameanza kufanya kazi zake za kimuziki kama rapper, lakini songwriter kwa maana ya mwandishi, lakini pia ni producer. Ameanza kufanya kazi zake mwanzoni mwa miaka ya 90 na mpaka miaka ya 2000. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Eminem amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama St. Joseph, Missouri, moja kati ya eneo ambalo linapatikana nchini Marekani. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, eneo ambalo amezaliwa Eminem, kutokana na sensa ya mwaka 2020 inaonyesha kwamba eneo hili lina takribani wakazi 72,473, huku likiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 116. Huku ndiko alikozaliwa Eminem na mpaka kuweza kuanza shughuli zake za kimuziki. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Eminem amewahi kuoana na mwanadada ambaye anafahamika kama Kimberly Ann Scott, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1999 mpaka mwaka 2001 akawa amemdivorce, lakini wakarudiana mwaka 2006 na akawa amemdivorce pia mwaka huo huo 2006 kwa maana ya kuweza kutengana. Album ya kwanza ya mtu mzima Eminem ambayo ilitoka mwaka 1999 ambayo inafahamika kama Infinite ndiye album ya kwanza ya mtu mzima Eminem alirelease Novemba ya tarehe 12 ya mwaka 1996 akiwa chini ya record label ya Web Entertainment. Ni moja kati ya album ambayo iliweza kubadilisha maisha ya rapper Eminem, ambayo ilikuwa na urefu wa dakika 37 na sekunde 54 ikiwa chini ya record label ya Web Entertainment as I told you before. Lakini producer ambaye alihusika katika kutengeneza mchongo wa albamu hii alikuwa ni pamoja na mtu mwenyewe Eminem, lakini Mr. Porter pia ni moja kati ya watu ambao walihusika kutengeneza mchongo huo kwa maana ya albamu hiyo ya kwanza. Ilikuwa ina nyimbo kubwa kali ikiwemo ngoma kama Infinity, ngoma kama We Go, ngoma kama It's Okay ambaye alimshirikisha AQ, lakini pia Tonight, lakini ngoma kama Magazine, ngoma kama Open Mic, na ngoma nyingi nyingi ambazo ziliweza kufanya poa. Ngoma kama Jealous ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika albamu hiyo ya mtu mzima Eminem, na hiyo ilikuwa ni albamu ya kwanza ambayo alirelease mwaka 1999. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, akawa ameachia EP yake mwaka 1997 ilifahamika kama Slim Shady. Ni moja kati ya EP ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa kabisa kutoka kwa mtu mzima Eminem, kutokana kwamba alirelease Disemba ya tarehe 10 ya mwaka 1997 ikiwa alirekodi mwaka huo 97. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ilikuwa na urefu wa dakika 36 na sekunde 39. Ilikuwa na vibao vingi ambavyo viliweza kumweka kwenye ramani ya muziki wa rap mtu mzima Eminem. Ngoma kama Intro, ngoma kama Low Down, ngoma kama Date, ngoma kama If I Had, ngoma kama Just Don't Give Up, ngoma kama Mom, ngoma kama Just The Two of DJ Head, ngoma kama No One's Ila, ngoma kama Mada ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika albamu hiyo ya mtu mzima Eminem na kumfanya yeye azidi kushine na kuweza kung'aa katika upande wa muziki wa rap. Lakini pia tunafahamu kabisa kwamba mwaka 1999 ndio mwaka ambao mafanikio yaliweza kupatikana sana, ambapo aliweza kuachia tena kitu ambacho kinafahamika kama The Slim Shady LP ilikuwa na urefu wa dakika 59 na sekunde 39. Ngoma kama Just Go Give a F aliachia Oktoba ya 13 ya mwaka 1998, lakini ngoma kama My Name Is alirelease Januari 25 ya mwaka 1999. Ngoma kama Role Model ambayo alirelease Mei 26 ya mwaka 1999. Ngoma kama Guilt Consequences ya Juni 8 ya mwaka 1999 pia aliweza kumtengenezea umaarufu mkubwa mtu mzima Eminem na kufanya marapa wakubwa na maproducer wakubwa kutokea nchini Marekani waweze kumzingatia na kuweza kumpatia collaboration tofauti tofauti. Sasa Eminem kabati lake limeweza kujaa tuzo tofauti tofauti, linazo tuzo takriban 149 huku akiwa amekuwa nominated mara 382. Tunafahamu kabisa kwamba Eminem amewahi kushinda tuzo za American Music Award tuzo 8 na amewahi kuwa nominated mara 25. Tuzo za Billboard tuzo 17 na amewahi kuwa nominated mara 31. Tuzo za Brit anazo tuzo 4 na amewahi kuwa nominated mara 11, lakini tuzo za Grammy anazo tuzo 15 na amewahi kuwa nominated mara 44. Tuzo za MTV Europe anazo tuzo 16 na amewahi kuwa nominated mara 33. Tuzo za MTV VMA anazo tuzo 13 na amewahi kuwa nominated mara 54. Tuzo za People's Choice anazo tuzo 7 na amewahi kuwa nominated mara 10, lakini tuzo za Teen Choice anazo tuzo 11 na amewahi kuwa nominated mara 27. Tuzo za World Music anazo tuzo 10 na amewahi kuwa nominated mara 13, lakini tuzo za MTV Movie and TV Award anazo tuzo 2 na amewahi kuwa nominated mara 2. Tuzo za Academy Award anayo tuzo 1 na amewahi kuwa nominated mara 1, lakini tuzo za Golden Globe Award hana tuzo na amewahi kuwa nominated mara 1. Hiyo ndio inaleteleza kuwa na tuzo 149 na amewahi kuwa nominated mara 382, na ndizo tuzo ambazo zimejaa kwenye kabati la mtu mzima Eminem. Taarifa zilizopo hapa katikati ni kwamba mtu mzima HARMONIZE ameweza kuomba collab na mtu mzima Eminem. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Kama kweli amemuomba collab, tutaweza kujua na kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen hapa katikati kati ya Eminem pamoja na mtu mzima HARMONIZE, na itaweza kumfungulia milango tofauti tofauti kwenye upande wa muziki na kuweza kuchanja mbuga na kuweza kupata connection tofauti tofauti, kuweza kupata ile fame ambayo anastahili kuipata, kuweza kupata ule mwitikio mzuri, kuweza watu kumzingatia na kujua kwamba HARMONIZE ni nani. Ni mmoja kati ya vijana ambao wako talented kutoka ndani ya mipaka ya 244 Bongo Tanzania, ambaye safari yake inakuwa traced toka mwaka 2015 alipojiunga na record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Zeze Chibudichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengine wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyanga. Why you guys to know, I got no more words to say, but what I can say, thank you for each and everything. If you got your comment, utandropishia comment yako kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Na kama ni mgeni, tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba utaishajiunga na sisi na zile taarifa zote ambazo tutakuwa tunaziweka kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, Jumanne mpaka Jumatano, na siku zote ambazo tuko hapa hapa kwa ajili ya kukuletea kile kitu ambacho una deserve kukipata, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access. By the way, shout out kwa Kafa Sinkorongo na Ima na Job ya Mungu Nene, lakini Angelina Kasembe, shout out nyingi ziende kwa Drama TZ, Mtoto Media, Soka Online TV, Soka TV, lakini pia watu wote East Vines, Drama TZ, as I told you before, ni wana ambao wamekuwa wanaweka comments zao kwenye comment section, lakini pia naomba msahau ku like, share pamoja na kusubscribe. Mtakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. I got no more words to say, but all I can say thank you for each and everything. Na sign out. Boom shaka.